La swali leo nataka niwaulize Waislamu. Swali linasema hivi: shetani ni kiumbe mbaya au mzuri? Je, na ikiwa shetani ni kiumbe mbaya au mzuri, Mtume Muhammad aliweza kumsilimisha vipi huyo shetani ambaye ni kiumbe mbaya awe Muislamu? Maana kwenye Qur'ani inasema eti Mtume Muhammad alimsilimisha shetani kuwa Muislamu. Sasa kama ni kiumbe mbaya, inawezekana vipi awe Muislamu? Nataka jibu. Yaani kwenye comment nataka kuona nijibu hilo swali. Iliwezekana vipi mtu mbaya awe karibu na Mtume Muhammad? Yaani Mtume Muhammad ambaye ni shetani, sisi leo anatusumbua mpaka leo. Tunafanya dhambi kwa sababu yake, mambo mengi tunafanya kwa sababu yake. Lakini unaambiwa alimsilimisha akawa Muislamu. Sasa tunataka kujua, je, kama yeye ni kiumbe mbaya aliwezaje kusilimishwa na Mtume Muhammad kuwa Muislamu? Je, alipomsilimisha hapo shetani huyo amekuwa ni kiumbe mzuri? Nataka kujua.